Asante sana.
Asante sana. Kwa kifupi, Your Excellency, mimi ujumbe yangu ni kwa ndugu zangu wa Masai. Kwa ndugu zangu wa Masai, siasa ni interest. Na interest ni ile inapenda jamii yako. Na ningependa tu kuwaelezea kwamba Prime Minister alikosa kiti wakati fulani akitetea Wamasai juu ya Mau. Ni ukweli ama si kweli? Mambo ya mashamba, ushasikia scandal ya baba? Wale wengine scandal ziko mingi, na wakiwa rais, sisi ndio tutakuja kunyanyaswa huko Masaini. Tutawezana naye? Kwa hivyo mimi nawaomba kama jamii ya Wamasai, tuangalie yule mtu atatusaidia. Huyo jamaa alipopewa nusu serikali, aliandika Masai hata moja? Prime Minister alipopewa, si aliandika Kenya mzima? Alipokuwa na nusu serikali, na si Masai alikuwa ndani? Ndimama alikuwa minister, Nkaissery alikuwa assistant minister. Huyu juzi alipewa nane, yote aliandika Kalenjin. Huyo ni kiongozi? Uhuru alipopewa kidogo wakati fulani, aliandika mtu ya Mombasa, akaandika Ongeri na sijui kabila gani ingine. Hao ndio watu tungependa kufanya na wao, wale watu wako na Kenyans at heart. Viongozi wale ambayo wakiingia watakuja kujali maslahi yetu. Prime Minister miaka hiyo yote ukisikia anatetea tu mambo ya Wamasai, vile tutapata maji, vile tutawekea ng'ombe insurance, vile tutafanya hii au ile. Ameongea juu ya maji kwenda Indian Ocean mara mingi sana. Ameongea mambo ya barabara ile, Your Excellency, ulisema itoke Amboseli kwenda Masai Mara kupita huko chini Magadi. Hizo ni vitu zitafungua uchumi za huko Masaini. Lakini hawa wengine wanamulika shamba. Ile ya Kaputiei yenyu iko pale pembeni, iko shida shida kidogo, akikuja hiyo imeenda. Ile yetu ya Ngurumani pale akikuja imeenda. Masai Mara labda iko sahi kwa shida kwa sababu ya mtu, na huyo mtu inafaa tuchunge amu iko shida. Kwa hayo mengi, ningekaribisha SG aendelee. Mzee, sisi tumefurahia kabisa. Tunakuomba tu ile safari yetu Januari tuanzie na upande wa Kajiado, utupatie siku mbili ama tatu, tuanzie Rombo mpaka Ngong. Asanteni sana.